Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa kujihudhurisha siku ya leo. Wakati tunapokuwa tunakwenda kusikia neno Mungu, tunahitaji Roho wako atuwezeshe kusikia kwa masikio rohoni, ili tupokee katika roho, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao tunasikia jioni ya leo unasema anaipasua bahari na kufanya njia.
Amen.
Anaipasua bahari na kuifanya njia. Maisha yetu yanafanana sana na safari ile ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Maisha yetu ya imani yanafanana sana na safari ile. Wataweza kuona katika kusafiri kwao wana Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, Bwana alikuwa anawaongoza katika njia ile mwenyewe, akiwatangulia na kuwaongoza kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na kwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Hivyo ndivyo walivyosafiri wana wa Israeli wakati safari yao hata wanaingia Kanaani. Tuangalie maandiko katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili waongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Tunaona hapa jinsi ambavyo safari hiyo ilivyokuwa, kwamba safari yoyote ile ambayo Mungu atakuwa ameianzisha, basi hawezi kuacha kutuongoza. Hata katika safari yetu ya imani, Bwana anatuongoza kwa neno lake. Amen. Yeah. Tunataka kufika kule ambako Mungu amekusudia katika maisha yetu ya imani, hatuna budi kufahamu kwamba huyu Mungu anatuongoza kwa neno. Kwa hiyo mtu wa Mungu, utahakikisha wakati wote unalijua neno la Mungu ili safari yako ya kutoka Misri kuelekea katika Kanaani kwenye ulimwengu wa roho uweze kufika salama. Neno la Mungu ni kila kitu katika maisha ya imani. Lakini ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli, na utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alikuwa anawaongoza hatua kwa hatua. Wakati mmoja akawa amempa maelekezo Musa kwamba awaambie wana Israeli warudi nyuma. Walikuwa wameendelea wakafika mahali fulani, akaambia waambie warudi nyuma, alafu wapige kambi mbele ya Pi-Hahiroti, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema kwa habari ya Waisraeli kwamba watu hao wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu, akamwambia waende warudi nyuma, alafu wafike mahali fulani hivi kwa maelekezo yake kwamba wapige kambi hapo mahali ambapo palikuwa ni karibu na bahari, lakini Mungu alikuwa na kusudi lake. Amen. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu. Kutoka sura ya 14 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahiroti, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, Jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo, wakaenda wakapiga kambi mahali pale ambapo Mungu aliwaelekeza. Ilikuwa ni karibu sana na bahari ambayo ilikuwa mbele yao, na Mungu akasema, kaeni hapo, nitajipatia utukufu kwa huyo Farao. Maana alijua kwamba Farao anakuja na jeshi lake, anawafuatia Wanaisraeli na jeshi lake. Na ndivyo ilivyokuwa. Farao akawa anakuja na jeshi lake, farasi zote na magari, askari walikuwa ni wengi, wapanda farasi, na wakawakuta pale pale katika ile kambi, nao wakadhani kwamba watu hawa wametatanishwa, hawajui waende wapi. Lakini Mungu aliwaambia wapige kambi pale kwa sababu kulikuwa na jambo lake ambalo lingemletea utukufu kwa Farao na Wamisri wote wangejua hilo. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kutoka sura ya 14 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, kukabili Baal-Zefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kumbuka Mungu alikuwa amewatoa hawa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri ili waende wakawe huru wamtumikie Mungu. Lakini kinyume chake inaonekana bado huyu adui anaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli. Wametoka katikati yao kwa ushindi mkubwa na wakafurahi sana, wakateka nyara vitu vingi sana, wakadhani kwamba vita hiyo imeisha. Lakini kumbe adui amejipanga upya, amekusanya majeshi, amekusanya magari na farasi, wanakuja nyuma ya wana wa Israeli. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba safari hii inafanana sana na safari yetu ya imani. Ndivyo inavyokuwa hata katika safari yetu ya imani. Tunapookolewa unakuwa ni mwanzo wa safari. Amen. Lakini tujue vile Mungu alivyotuokoa na kutukomboa na kututoa katika utumwa wa adui yetu Shetani, tusidhani kwamba kila kitu tayari pa. Adui kama Farao anajipanga upya. Adui kama Farao alivyofanya, anakusanya majeshi yake, anakusanya magari ya farasi, anakusanya silaha zake, anajipanga upya kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wametoka katika mikono yangu ninawarejesha ili niwatumikishe upya. Na kukosa maarifa, watu wengine wengi tu ambao walikuwa wamekombolewa, wameokolewa, lakini kwa kukosa maarifa kwamba adui huwa anajipanga upya na kutufuatilia kutokea nyuma. Kumbuka kama jinsi ambavyo wana wa Israeli hapa walikuwa wamepanga Baal-Sefoni karibu na bahari, na adui akakuta hapa. Ndivyo watu wa Mungu wanavyojisahau, wakidhani ya kwamba wameokoka, kila kitu kimeisha. Haiwi hivyo, huwa haiwi hivyo kabisa. Shetani ndiyo kwanza anaandaa majeshi yake, ndiyo kwanza anaandaa mipango yake, na atakapokuwa anakuja mara ya pili hali inakuwa mbaya zaidi. Hebu tuangalie kwa mfano Hata kwa watu ambao wanafunguliwa tu. Watu wanaofunguliwa, watu ambao wanaponywa. Maandiko yanazungumza jinsi ambavyo pepo hawa wanakwenda wanajipanga upya, halafu wanarudi. Mtu wakati anashangilia kwamba amepokea, amejisahau, haendelee na imani, inakuwaje? Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Pepo ametoka, mtu amefunguka, inaonekana ameponywa, amefunguliwa. Sasa wale pepo wanatoka wakitafuta mahali pa kupumzika wasipate, halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na hao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Watu wanapofunguliwa, watu wanapoombewa na kuponywa, wanafikiri kwamba amekwisha kupokea, basi imeisha hiyo. Pana, wale pepo wanaotoka wanakwenda kujipanga upya na kuangalia ni jinsi gani watarudi kwa yule mtu ili warejee tena mahali pale. Na tena sasa wanarudi wakiwa na pepo wengine saba, au unaweza kusema mara saba zaidi. Sasa unaweza kupata picha kitu gani ambacho kinatokea kwa watu ambao wanajisahau na kudhani ya kwamba maadamu wamekwisha kuponywa, wamekwisha kufunguliwa, wanafikiri kwamba inatosha. Hapana. Tunatakiwa kuwa karibu zaidi na Yesu. Tunahitaji ulinzi wake zaidi, tunahitaji maarifa yake zaidi, tunahitaji msaada wake zaidi wa kudumu katika uzima na afya tuliyopokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo hilo litupe kufahamu ya kwamba tunatakiwa kuendelea kuja ibada. Hata kama umepona usiache, hata kama umepokea, hata kama umefunguliwa usiache, kwa sababu yule adui anakufuatilia kutokea nyuma, na ukimpa nafasi, bila shaka utapoteza muujiza wako ambao uliupokea kwa hakika kabisa. Na tunaona hapa sasa wana wa Israeli wakiwa wameshikwa na woga na tena wanalia, hofu imewapata. Farao anakuja, anawafuatia kwa nyuma. Sasa wameingiwa na woga, lakini pia wanalia kwa sababu walijua kwamba jambo hili sasa limeshakuwa tatizo. Tulitoka kule kwa msaada na sasa adui ametuinukia, inakuwaje basi? Wakaanza kulia, lakini sio kulia tu, wakaanza kumlaumu Musa. Kama si wewe Musa, mambo haya yasingetupata. Angalia, tulikuwepo kule Misri, kweli tulikuwa tunatumikishwa, lakini tulikuwa salama. Wewe ndiye uliyetuambia kwamba tuondoke, maana Mungu anatupeleka katika nchi nzuri ijayo maziwa na asali. Angalia sasa mambo yanayotupata. Je, tufe humu jangwani? Mtumishi wa Mungu hapa analaumiwa, na hii ni kawaida. Angalia Kutoka sura ya 14 mstari wa 11 mpaka 12. Kutoka sura ya 14 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache kuwatumikia Misri, maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa Jangwani. Kumbuka, Musa hakutumia akili zake. Musa alituma Mungu awaambie hivyo wana Israeli kwamba watoke, lakini kwa sababu tu ya mambo ambayo yamejitokeza katikati ya safari, watu wanaona kwamba mwenye matatizo ni Musa. Watumishi wa Mungu wakati mwingine wanaingia katika lawama kutoka kwa kondoo wanaowaongoza kwa sababu ya lile neno ambalo wamelihubiri na kulifundisha, kwa sababu ya dhiki ambayo wakati mwingine mtu ataipitia kwa sababu ya lile neno ambalo amelipokea na kulifanyia kazi, neno la Mungu. Sasa tunaweza kuona watu wengi wanageuza maneno yale na kuonekana kwamba huyu mtumishi wa Mungu ndiye aliye chanzo. Maana watu hapo walikuwa wamekaa tu vizuri, hakuna shida yoyote, lakini huyu alipokuja, huyu alipoanza kuhudhuria kwenye lile kanisa, akaanza kufundishwa na kuhubiriwa na yule mtumishi, angalia mambo yanayompata sasa. Ndicho hichi ambacho hapa kilikuwa kinatokea kwa Israeli, na ikaonekana kwamba Musa ni tatizo. Sikiliza, katika maisha ya imani, katika maisha ya imani, kwa sababu kuna uadui kati ya waaminio na ufalme wa giza, lazima kutatokea tafaruku fulani. Amen. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida, maana nuru na giza havipatani, nuru na giza haviwezi kuwa pamoja, na kwa sababu hiyo lazima kutatokea msuguano namna fulani katika maisha ya imani, na hilo ni jambo la kawaida. Si wakati kuona kwamba labda watumishi wa Mungu au mtumishi wa Mungu huyu ndio sababu, huyu ndio chanzo. Hapana, ni kawaida kabisa kwamba tutapita katika mazingira ya kukabiliana na vita vya namna moja nyingine. Hilo ni sehemu ya maisha. Na hapa wana wa Israeli wakaona kwamba hii yote ni kwa sababu ya Musa. Lakini Musa mtumishi wa Mungu hakuacha kunena nao na kuhakikishia katika lile ambalo alikuwa ameagizwa na Mungu kwamba wanatoka Misri wanafika Kanaani, na ni lazima watafika Kanaani kama Bwana alivyosema katika jina la Yesu. Amen. Alikuwa jambo la kubahatisha. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Watu wako safarini. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya katika jina la Yesu. Ndivyo hivyo neno linavyosema kwamba tunapokabiliana na yoyote yale tukiwa katika safari ya imani, hatuna sababu ya kuwa na woga, kuwa na hofu. Oh, itakuwaje sasa? Sababu mimi nimeokoka. Wakati ule nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa naambiwa kwamba katika shida kama hizi naweza kuwaendea waganga, naweza kuwaendea watu wakapiga ramli, watanisaidia, watatusaidia hao watu kwa kutumia njia zao za uganga. Sasa siwezi kwenda kwa waganga, itakuwaje? Watu wengine wanajiuliza, na wengine kwa kukosa imani wanarudi kule kule ambako hawakupaswa kwenda. Mtu uliokoka huwezi kwenda kwa waganga, unaenda kufanya nini? Au ulikuwa unaziendea njia za giza kabla ya kuokolewa, na sasa umeokoka, umekabiliana na mambo magumu, huwezi kurudi kule kwenye giza. Kama kweli wewe umeokoka, huwezi kurudi kutumainia tena njia za gizani. Lakini huyu Mungu alikuokoa na amekukomboa, yeye yuko pamoja na wote waaminio na kuwapigania katika mambo yote katika jina la Yesu. Hatuwezi kurejea tena kule, hatuwezi kurudi katika kazi zile za giza, hatuwezi kurudi tena katika maisha yale ya uovu. Lazima tujue kwamba hata kama tumemwamini Bwana tutakabiliana na majaribu mbalimbali, lakini ujue Mungu yuko pamoja na Wewe uliyemwamini katika jina la Yesu. Yusufu alikamatwa akataka kuuawa na ndugu zake, wakamchukua wakamuuza, wakampeleka Misri, kule akanunuliwa, akawa ni mtumwa katika nyumba za watu. Lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo humo mote alipopita Yusufu, Bwana alikuwa pamoja naye katika jina la Yesu. Ndiyo, hata alipokuwa gerezani amefungwa, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Bwana alikuwa pamoja na Yusufu katika jina la Yesu. Popote pale, haijalishi kuna mambo mabaya yanakukabili, kuna mambo yasiyofaa yako juu yako, kwa sababu ya maisha yako ya imani, ujue hauko peke yako. Yeye uliyemwamini yuko hapo hapo ulipo. Wewe kinachohitajika kwako ni kujua kwamba uko pamoja na Bwana. Bwana hajakuacha, hajakupungukia, anaiangalia imani yako, anaifuatilia imani yako. Amen. Ndicho alichowaambia hapa Musa, msiogope, simameni tu. Na mimi leo jioni nakwambia usiogope. Kwa mambo ya uwayo yoyote yanayokupata ukiwa ndani ya imani, usiogope, usiogope, usiogope katika jina la Yesu. Wewe simama tu katika uaminifu, simama tu, utauona wokovu wa Bwana. Bwana atakufanyia wokovu wake leo katika jina la Yesu. Hawa Misri unaowaogopa, hawa Misri wanaokusumbua, hiyo bahari iliyoko mbele yako siku ya leo, Bwana anaenda kufanya njia katikati ya bahari katika jina la Yesu. Amen. Mstari wa 15 sasa mpaka 16. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Tunapokuwa ni watu ambao tumeokoka, tumeamini, yanapokuja matatizo, tunapokabiliana na vikwazo, si wakati wa kulia, wala si wakati wa kukaa, wala si wakati wa kurudi nyuma, wala si wakati wa kuacha imani. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasonge mbele, wasirudi nyuma, wala wasisimame, wala wasikae, wala wasifanye jambo lolote lile. Waambie waendelee mbele. Sikiliza, muujiza wowote ule hauwezi kutokea wakati umekaa. Muujiza wa Bwana hauwezi kukukuta wakati unarudi nyuma. Muujiza wa Bwana hauwezi kukukuta wakati unanung'unika. Lakini watu wote ambao wanapokea miujiza yao ni wale watu ambao wanamwamini Bwana, na katika hali iwayo yoyote ile wanaendelea mbele, wanasonga mbele, wanasonga mbele. Badala ya kulia, wanaliitia jina la Bwana, kama jinsi ambavyo Mungu alimwambia Musa kwamba hiyo fimbo iliyoko mkononi mwako uinue hiyo, uinue hiyo juu ya bahari. Utakapoinua juu ya bahari, bahari itagawanyika, itafanya njia katika nchi kavu, wana wa Israeli watapita huko. Nasi ni vivyo hivyo, tunapokabiliana na hali iwayo yoyote ile, huwa hatulii. Tunatakiwa kusonga mbele, tunatakiwa kuendelea mbele na kuliitia jina la Bwana. Wakati tunasonga mbele na kuliitia jina la Bwana, Mungu atafanya njia. Hata kama kuna bahari, hiyo bahari itagawanyika vipande viwili, kutakuwa na njia katikati. Utapita katikati ya hiyo njia katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Musa akawaambia, msinililie mimi, tembeeni mbele, songa mbele, songa mbele. Musa akainua ile fimbo. Unajua ile fimbo ilikuwa ni badala ya jina la Yesu. Ile fimbo ndani yake alikuweko Kristo. Maana Biblia inasema jinsi ambavyo watu hao walivyotembea na kuvuka katika bahari, walipovuka katika bahari wote wakabatizwa wao wa Kristo. Ndivyo ilivyo, walitembea pamoja na Kristo, walikuwa pamoja na Yesu. Amen. Ngoja mimi nikwambie ndugu yangu, Katika mambo yanayokukabili kwenye imani, acha kulia, acha kulia. Tuangalie wale waliotangulia zamani, hawakuwa watu kulia, lakini katika mazingira yote walikuwa ni watu ambao wanasonga mbele katika imani. Angalia kwa mfano wakati ule wa Daudi alipokabiliana na Goliati. Goliati alikuwa ni tatizo, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Wana wa Israeli walikuwa wana hofu, wanaogopa. Lakini Daudi kijana huyu jasiri, yeye akajitoa kukabiliana na Goliati. Na Goliati ambaye alikuwa ni tatizo kubwa, akatia hofu taifa la Israeli, hata watu wote walikuwa wanamuogopa. Alipomjia Daudi namna hiyo, Daudi hakurudi nyuma, Daudi alisonga mbele. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Daudi akakimbia kuelekea kule aliko Goliati katika jina la Yesu. Amen. Na hivi ndivyo inavyotupasa. Watu wengi wanapokabiliana na matatizo, unakuwa ni wakati wa kuacha imani. Wengine hatuwaoni katika ibada, wengine hatuwaoni tena katika makusanyiko. Mtu huyu amekufa moyo, mtu huyu haonekani tena. Namna hiyo unapoteza muujiza wako. Miujiza inapatikana kwa watu wanaosonga mbele pasipo kujali hali iwayo yoyote inayokabili, wanasonga mbele. Kwa maana Bwana amesema tusonge mbele. Watu wanaendelea mbele. Wakati unasonga mbele, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, unakutana na muujiza wako wakati unasonga mbele, wakati unaendelea mbele, wakati unaendelea mbele, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndio. Lakini watu wengine amekaa tu, oh, sasa mimi sijui itakuwaje, sielewi itakuwaje. Huwezi kupokea. Mungu anataka watu ambao wanamwamini. Mtu anayesonga mbele ni mtu ambaye anamwamini Bwana, anaamini uwezo wa Bwana, anamwamini Mungu kwamba hawezi kuwa dhalimu. Hivi kweli Mungu atawatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani, afu aje awatelekeze njiani? Huyu atakuwa sio Mungu. Lakini kama ni Mungu aliye hai ninayemhubiri mimi, huyu Mungu hawezi kukuacha njiani, hawezi kukuacha njiani. Ni Mungu ambaye anasema aliwatangulia wana wa Israeli mchana kwa nguzo ya wingu na usiku kwa nguzo ya moto. Kwa namna hiyo hawakupaswa kuwa na hofu wala wasiwasi wowote ule. Lakini kwa sababu ni binadamu, binadamu ni kawaida, tunashikwa na hofu na wasiwasi. Itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Wewe inapokuwa ni Mungu aliyekuambia katika hilo, huna haja kusema itakuwaje. Bwana ndiye anayejua kwamba itakuwaje katika jina la Yesu. Watu hao wakaambiwa kwamba wapige kambi mahali pale karibu na bahari Pi Hahiroti, kukabili Baal Sefoni, karibu kabisa na bahari. Mungu alikuwa anajua, alikuwa anafahamu kwamba huko kuna jangwa na mbele kuna bahari, na wana wa Israeli hawakufika pale kwa akili zao, walikuwa wanaongozwa na nguzo ya wingu mchana, nguzo ya moto usiku. Mungu mwenyewe aliwaleta pale. Sasa hofu inatoka wapi? Ikiwa ni Bwana amekuleta umefika hapo ulipo, unaogopa nini? Unahofia nini? Maana ukufika hapo kwa akili zako, umefika hapo sababu Bwana amekuleta hapo. Huyo Bwana aliyekufikisha hapo, yeye anajua kutokea hapo unaelekea upande gani, kutokea hapo unakwenda katika pointi gani. Wewe juu yako, kazi yako, songa mbele. Nakwambia songa mbele, nakwambia songa mbele. Bwana atahakikisha mbele yako inakuwa salama katika jina la Yesu. Amen. Amen. Watu wale wakasonga mbele. Waliposonga mbele, kama Bwana alivyomwagiza Musa, Musa akaichukua ile fimbo akainua juu kuelekea bahari, na kilichotokea, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Bwana akaipasua bahari, sio aligawanyisha. Maandiko yanasema kwamba alipasua bahari Bwana pale ambapo bahari iligawanyika. Maandiko yanasema Bwana alipasua bahari. Mungu Tunamlilia yeye bila kuwa na imani. Kwa nini unanililia mimi? Waambie wana Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kwa nini unalia mwanamke? Kwa nini unalia mwanamume? Songa mbele, songa mbele, inua fimbo yako juu, nyosha kule liko bahari, liitie jina la Yesu. Liko jina la Yesu lenye nguvu kuliko fimbo ya Musa. Liko jina la Yesu lenye mamlaka kuliko uwezo uliokuwa juu ya fimbo ya Musa. Leo katika jina la Yesu, nyosha hiyo fimbo, liitie jina la Bwana, omba. Tatizo watu wengi hatuna imani, tunaacha kuliitia jina la Bwana, tunaanza kulia, halafu tunasimama, hatuendelei mbele, halafu tunarudi nyuma, halafu tunaanza kunena maneno yanayompa adui ushindi. Namna hiyo huwezi kufanikiwa. Oh, unajua yani tatizo hili ni kubwa sana. Unaposema namna hiyo kwa maneno yako mwenyewe, unazungumza negative namna hiyo, maana ni kwamba tatizo hilo ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu, kuliko uwezo wa Yesu. Namna hiyo unafuta kila kitu, huwezi kumwona Mungu. Umeshamshusha, umeshamshusha. Ndio maana inasema kwamba mtu akiwa na imani kidogo kiasi cha punje ya haradali, ana uwezo wa kumwambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, nao utang'oka katika jina la Yesu. Kwa hiyo watu wengi kwa kukosa imani wanapoteza miujiza yao. Mtu anaumwa, msikilize maneno yake anapoongea. Oh, yani mimi naona nitakufa tu, niombeeni, nitakufa. Wewe umesema tu utakufa, tukuombee nini? Hakuna sababu ya kukuombea, maana wewe mwenyewe umesha sign kwamba utafanya nini? Utafanya nini? Utakufa, tukuombee nini? Hakuna haja ya kumwombea mtu kama huyo, mwache afe. Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Hayo ni maneno ya mtu anayemjua Mungu. Maneno yako mwenyewe yanaweza kukuponza. Unaongea nini kuhusiana na matatizo uliyo nayo? Midomo yako inatamka nini? Inatamka nini? Unamzungumziaje Yesu leo? Kwa hiyo watu wengi wanaponzwa na vinywa vyao wenyewe. Na Biblia inasema kwamba tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo wengi watu wanashiba matunda ya vinywa vyao. Wewe mtu wa Mungu, angalia sana maneno unayozungumza. Unapozungumza unaumba. Lile neno ambalo unalitamka litakuwa vile vile. Ndio maana sio mtu wa maneno mengi yasiyokuwa na maana. Mtu aliyeokoka tumbo lake linajazwa matunda ya kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia mambo gani ambayo unayazungumza, kwa sababu Mungu yeye yuko anasubiri unachokiamini. Ndio maana Yesu akasema pokea sawasawa na nini? Imani yako. Na imani yako ndio hayo maneno ambayo unayazungumza kwa kinywa chako. Maana maneno hayo yanatokana na imani uliyo nayo, na tena yanatoka ndani ya moyo wako kutokana na kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo kama hauombi, maana ni kwamba huamini. Mtu kama amini anaomba nini? Mwambie omba, amenyamaza tu. Ashakata tamaa.
Tumeona Mungu akifanya mambo makubwa ambayo yakiwashangaza hata madaktari ambao walikuwa wanajua kwamba mtu huyu hataweza kupona tena. Uwezo wa Mungu na uwezo wa madaktari wanadamu ni kama mbingu na nchi. Madaktari wakikwambia haiwezekani, mimi nakwambia kwa lugha ya Mungu, jambo hilo linawezekana na kuzidi katika jina la Yesu. Mahala popote pale ambapo uliambiwa kwamba jambo hili haliwezekani, wewe mtu wa Mungu, neno ambalo litakalitoka katika kinywa chako ni kwamba jambo hili linawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Tuangalie sasa mstari wa 16 mpaka mstari wa 17, Kutoka sura 14 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Nawe inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake yote na kwa wapanda farasi wake. Mungu wetu anataka kujipatia utukufu kupitia kwa kazi za Ibilisi ambazo amezifanya katika maisha yetu. Kazi za Ibilisi ambazo amezinua katika maisha yetu. Wewe ambaye unapita katika mateso mbalimbali, unapita katika magonjwa mbalimbali, umekutana na mazingira ya ajabu, yako mambo yanayokuhuzunisha, ziko hali unazozipitia. Mimi sijui, huenda ni ndoa yako, mimi sijui, huenda ni watoto wako, mimi sijui, labda ni biashara na kazi unayoifanya. Unapita katika mazingira fulani, Mungu anataka ajipatie utukufu na Wamisri wapate kujua ya kwamba yeye ni Bwana. Lakini jambo hili linawezekana tu ikiwa wewe utakuwa ni mtu wa imani. Amen. Ndio. Ikiwa utamwamini Mungu siku ya leo, tatizo lako ulilo nalo litageuka kuwa utukufu mbele za Bwana. Sikiliza. Mambo yale ambayo yalimletea Mungu utukufu, chanzo chake kilikuwa ni matatizo makubwa. Matatizo makubwa. Wakati mwingine ilikuwa ni mtu aliyekufa anaenda kuzikwa, tatizo kubwa hilo. Lakini watu walipokutana na Yesu, Yesu akamfufua yule maiti, na yule kijana aliyekuwa marehemu akawa mzima. Ule msafara ukageuka kutoka kwenda makaburini, wakarudi mjini, wanaimba wakimtukuza Mungu. Watu wakashangaa, hawa watu walipita hapa muda mfupi uliopita, wanaenda kuzika, mbona wanarudi wakishangilia kwa furaha, wanarudi mjini? Kitu gani kimetokea? Wakawa wanaonyesha yule kijana, yule kijana tulikuwa tunaenda kuzika, si ndio huyu hapa? Si ndio huyu hapa? Mnamwona yuko hapa anarukaruka, sio marehemu tena, amekuwa ni mzima. Mji wote ukataharuki na watu wote wakasema Yesu ni Bwana. Amen. Ndio ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo matatizo yetu ndiyo yanayomletea Mungu utukufu, kwa sababu watu wanafahamu kwamba mtu huyu anao ugonjwa ambao hauponyeki hospitali wala mahali popote wala kwa waganga wa kienyeji. Wanaposikia sasa umekuwa mzima baada ya miaka mingi ya kuteseka, utukufu ni kwa nani? Utukufu ni kwa nani? Utukufu ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hiyo hali iliyokupata, hiyo hali iliyokupata, Bwana yeye ambaye anapasua bahari na kufanya njia hata kukawa na nchi kavu, watu wakapita katika ile nchi kavu. Bahari yako iliyokutangulia mbele yako ni nini? Bahari unayokabiliana nayo ni nini? Maana Bwana anataka kuipasua hiyo bahari hata nchi kavu, na upite katikati ya bahari hiyo, uvuke ng'ambo ya pili, watu waweze kushangaa mambo gani ambayo yamekupata, imekuwaje, kumetokea nini? Ndiyo, Bwana ajipatie utukufu katika jina la Yesu. Amen.
Maana yeye anaipasua bahari. Angalia Zaburi 78 mstari wa 13. Zaburi ya 78 mstari ule wa 13. Aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu. Aliipasua bahari akawavusha, maji yakasimama mfano wa chungu. Chungu ni wale wadogo wadogo ambao wanatengeneza michuguu, wanajenga michuguu kwa kutumia udongo. Sasa Mungu aliyesimamisha maji namna hiyo, kukawa na kichuguu cha maji kushoto, kukawa na kichuguu kingine cha maji kulia, katikati ni nchi kavu, alafu watu wakapita katikati ya bahari nchi kavu namna hiyo. Bahari imepasuliwa katika jina la Yesu. Nakwambia leo, bahari inayokukabili, bahari ambayo umekuwa huwezi kupita, hilo tatizo ambalo limekusimamisha, limekuzuia, hilo jambo lako ambalo unaliita ni tatizo, hiyo ni bahari leo inapasuliwa. Leo inapasuliwa kwa jina la Yesu. Nakwambia leo inapasuliwa kwa jina la Yesu. Hiyo bahari leo tunaipasua. Hiyo bahari leo tunaipasua. Tunapita katikati ya hiyo bahari leo katika jina la Yesu. Angalia tena Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 9 na mstari wa 11. Nehemia sura ya 9 na mstari ule wa 11. Nawe uliipasua bahari mbele yao, hata wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu, na wale waliokuwa wakiwafuatia ukawatupa vilindini mfano wa jiwe katika maji makuu. Haleluya, haleluya. Aliipasua bahari wakapita katikati katika nchi kavu, wale waliokuwa wakiwafuatia wakatupwa vilindini mfano wa jiwe katika maji makuu. Sikiliza, wako wanaokufuatia, wako walio tatizo katika maisha yako, walio tatizo wako ambao wao wanahakikisha wengine ni walinzi, kwamba huwezi kutoka humo, huwezi kutoka katika hilo shimo, huwezi kutoka katika hilo tatizo. Wewe umekamatwa, wamekufungia humo, wamekufanya kuwa mateka, kuhakikisha kwamba kuna bahari ambayo huwezi kuivuka. Bwana anasema hivi, anaenda kuipasua hiyo bahari, na hao wanaokufuatia, sijui ni mapepo, sijui ni mizimu, sijui ni wachawi, sijui ni waganga, sijui ni nani, hao wanaokufuatia Bwana anaenda kuwatupa katika vilindi siku ya leo. Wanaenda kutupa katika vilindi siku ya leo, na anasema watakuwa kama mawe katika maji makuu. Unajua jiwe linapokuwa katika maji makuu linaenda wapi? Linazama chini chini kabisa, wala haliwezi kutoka tena huko. Ndivyo Bwana anavyokwenda kuwafanya hao ambao wanakushikilia, hao wanaokuzuilia, hao ambao wamekuwa ni bahari kwako wanakuzuilia, wanaokufanya wewe uwe ni mtu wa kuugua, mtu wa kuteseka, wa kutumikishwa, usiye na mafanikio katika eneo lolote lile. Wewe ni mtu wa kuhangaika tu usiku na mchana, hakuna anayekutambua, hakuna anayekujali, hakuna anayekusikiliza. Wewe ni kama tu mdudu katikati ya watu, kwa sababu wamekuchukua mateka, kwa sababu wamekuweka katikati ya bahari, huna kwa kwenda, hakuna kukusaidia, hakuna kukutoa hapa. Leo umekuja mahali hapa, uko msaada wa Bwana. Nakwambia uko msaada wa Yesu leo, uko msaada wa Yesu leo. Anaipasua hiyo bahari, anawapasua hao watu, anayapasua hiyo mapepo, anazipasua hizo nguvu za giza, anawapasua hao wachawi, anapasua hiyo vifungo. Vifungo hivyo leo vinapasuka katika jina la Yesu. Watu ambao wanasema huyu mtu tumempata, tumemfungia hapa, hawezi kutoka hapa, tumemroga, tumemfanyia Leo unapasuliwa. Leo unapasuliwa kwa jina la Yesu. Leo Bwana anawapasua. Akishawapasua, anawakamata, anawatupa katika vilindi. Watakuwa kama jiwe katika vilindi vya maji makuu, wanazama, wanaenda kuishia chini chini kabisa katika jina la Yesu. Amen. Zaburi tena 74 mstari wa 13. Zaburi ya 74 mstari wa 13. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Nyangumi ana nguvu sana katika bahari, lakini Bwana alivivunja vichwa vyao na kuonyesha kwamba maji yale yanakuwa chungu chungu, kwamba nyangumi kwa fujo zao kwenye maji, kwenye bahari, kwamba wangaliweza kuzuia bahari isiweze kupasuliwa ikatengeneza njia nchi kavu watu wakapita. Wale nyangumi walipasuliwa vichwa vyao, wala hawakuweza kushindana na nguvu za Bwana. Nakwambia leo hakuna atakayeweza kushindana na nguvu za Mungu zilizoko hapa. Hakuna nyangumi atakayeweza kushindana leo. Unajua nyangumi ndio mnyama mkubwa duniani, kama ulikuwa hujui. Nyangumi ndio mnyama mkubwa duniani, ni mnyama mmoja mkubwa sana, anakaa baharini, kubwa mno. Nyangumi mmoja anakuwa ni tani mamia kwa mamia, nyangumi mmoja. Sasa hawa hawakuweza kushindana na Bwana, hawakuweza kushindana na nguvu za Mungu. Wakati Bwana alipokuwa anaipasua bahari, nyangumi hakukuwa na namna, ilibidi kupasuliwa vichwa. Leo kama kuna nyangumi wa kuzuia lile jambo ambalo Bwana anataka kulifanya kwako la kuipasua bahari na kuhakikisha tatizo lililoko mbele yako leo linaondoka, awaye yeyote atakayesimama katika hilo leo anapasuliwa kichwa chake katika jina la Yesu. Maana uko uwezo wa Bwana mahali hapa wa kuigawa bahari na kuipasua na kuifanya iwe nchi kavu. Waliokombolewa wanatakiwa kupita katikati katika nchi kavu katika jina la Yesu. Isaya 51 mstari wa 10 mpaka 11. Kitabu cha Isaya 51. Isaya 51 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia, ili wapite watu waliokombolewa? Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya, haleluya. Bwana anapasua bahari, anapasua vichwa vya nyangumi, anasema watarejea Sayuni wakiimba. Kuugua na huzuni zinatakiwa zikimbie leo. Wewe ambaye umekuja mahali hapa ukiwa na huzuni, umekuja hapa ukiwa unaugua leo, kwa sababu umekuja mahali ambapo kuna uwezo wa Bwana wa kuipasua bahari, hizo huzuni zako ulizokuja nazo leo zinatakiwa zikimbie, zinatakiwa zikimbie. Kuugua kwako ambako umekuwa nako moyoni mwako, umekuwa ukiugua kwa ajili ya mambo yanayokupata, unaugua. Wakati mwingine huenda upate usingizi kwa sababu ya kuugua kutokana na mambo unayoyapitia. Kuugua huko leo kunatakiwa kukimbia kabisa, kuwe mbali na wewe, pamoja na huzuni iondoke, lakini uwe ni mtu wa kufurahi na shangwe kwa ajili ya Bwana aliyepasua bahari akafanya nchi kavu, ukapita katikati, ukavuka ng'ambo ya pili, ukayachungulia ya kale yakiwa nyuma yako, kwa sababu umevuka upande wa pili katika jina la Yesu. Amen. Bwana atafanya hivi kwako leo na kuzidi. Wangapi wanaliamini neno hili? Wangapi wanaliamini neno hili? Hakika. Hakika. Maandiko hapa yanasema, nao waliokombolewa na Bwana Wapite watu waliokombolewa. Wewe uliyeikausha bahari, wapite watu waliokombolewa. Watu waliokombolewa ni watu waliomwamini Kristo, watu waliookoka. Kumwamini Kristo kwanza kutadhihirika kwa wewe kutoa maisha yako kwa Yesu. Umemwamini Yesu, umempa maisha yako, unaamini kwamba huyu hawezi kukutenda mabaya, unaamini kwamba huyu hawezi kukupoteza, lakini atakupeleka salama katika njia yake. Unaamini ya kwamba huyu anaweza kukuponya, unampa maisha yako. Unaamini kwamba huyu anaweza kukutoa katika misukosuko inayokukabili, unampa maisha yako. Unaamini hivyo, unampa maisha yako, unakuwa ni mtu uliokombolewa kwanza katika ulimwengu wa roho, na Bwana atalithibitisha hilo hata katika mwili pia, katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini katika ukombozi katika Kristo? Mahali pale uliposimama.